Kazi yetu sisi ni kukufikishia wewe habari zote kali pale tu zinapojiri. Sasa ili habari zetu zinakufikia, tafadhali bonyeza maneno mekundu subscribe chini ya video hii, kisha itakuja kengele, ibonyeze pia. Asante.
Karibu kupitia Msela TV, tunakupa kile unachostahili. Subscribe YouTube channel yetu. Ukisha subscribe pale, hakikisha tu umebonyeza alama ya kengele ili upate notification zote pindi ambapo tunakuwa tumekuletea habari zetu. Bahati Martin, mkazi wa mtaa wa Minga mkoani Singida, mwenye umri wa miaka 39, amehukumiwa kwenda jela miaka 2 baada ya kutiwa hatiani kwa kosa la kutamka maneno ya kwamba atamuua Rais Magufuli. Mshtakiwa anadaiwa kuropoka maneno hayo. Anadaiwa kuropoka maneno hayo Novemba 26 mwaka huu, wakati ambapo siku ya pili yake tu Novemba 27 Rais Magufuli na msafara wake walitarajiwa kupita mkoani Singida kwa kutumia barabara kuelekea Chato. Hakimu wa mahakama ya mwanzo ya Ipembe Singida, Yohana Zakaria, amesema baada ya Bahati kuropoka maneno hayo akiwa kituo cha mabasi, raia wema walitoa taarifa polisi na akakamatwa kisha kukiri kosa huku akijitetea kuwa hakuwa na lengo la kuua, alikuwa anatania tu. Rais ni nembo ya taifa, hivyo mtu anapotishia uhai wake, mtu atakapotishia au anapotishia uhai wake ni sawa na kutishia amani na usalama wa nchi kwa ujumla, na kupa adhabu ya kutumikia jela miezi 24 iwe fundisho kwa wengine. Hakimu akamaliza nyundo yake hivyo. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment pia video zetu, maana tunaendelea kukupatia kile unachostahili. Karibu na asante.